Katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani katika Halmashauri ya Jiji la Mbeya tumefanya mambo mengi kuanzia tarehe 1. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Wanawake wote nawaona hapa wameshiriki kuchangia na kutoa msaada kwa watoto wenye mahitaji maalum kwa mahitaji ya sabuni za kufulia, nguo, madaftari, kalamu, vifaa vya kuhesabia, biskuti, pipi, nguo na viatu kwa shule mbili za msingi ambazo ni shule zenye mahitaji maalum Mwenge na shule ya msingi Itiji. Shughuli nyingine, wamegawa taulo kwa watoto wa kike na mafuta ya kupaka kwa shule hizo za Mwenge na Itiji. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia wametoa msaada kwa wafungwa gereza la Ruanda, sabuni za kufulia, taulo za kike na mafuta ya kupaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumeweza kushiriki katika kununulia watoto wa shule ambao wana hali duni kabisa sare za shule, watoto 45, wa kike wakiwa ni 19, wa kiume 26, wa shule za sekondari tano ambazo ni shule ya sekondari Mwasekwa, Msoho, Iyela, Mwasanga na shule ya Dr. Tulia, ambapo kwa kila mwanafunzi wa kike aligharimu sare ya shilingi 60,000 na wa kiume shilingi 40,000 kwa kupata sketi au suruali, shati moja, viatu na sweta. Tunaomba vyombo vya usalama na serikali kwa ujumla kutusaidia mambo yafuatayo. Moja, kupiga marufuku sehemu zinazoendesha biashara za ngono na kupelekea kushuka kwa maadili katika jamii yetu na kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Sambamba na hilo, sehemu hizi ni hatari, kwani hata watoto wa shule wanajiingiza katika vitendo hivyo na kuharibu maisha yao ya baadaye. Pia swala lingine, kupiga marufuku wafanyabiashara na wauza vyuma chakavu kwa sababu watumikisha watoto katika kusanya taka na kuwapa ujira na vyombo hivyo vyuma chakavu ambavyo imekuwa ni chachu kwa watoto kutoroka majumbani na kuingia mtaani. Kukemea na kuchukua hatua kali za kisheria kwa wanaume ambao kwa makusudi kabisa wanafanya vitendo vya ngono na watoto wadogo. Ikiwezekana swala la kupewa dhamana liondolewe kabisa kwa makosa kama haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto linalopelekea uwepo wa migogoro katika familia, pia malezi hasi kwa watoto ambayo imekuwa ni chachu kwa watoto huingia mtaani kujitafutia hifadhi na ajira zisizo rasmi.